Msanii wa muziki Selemani Ramadhani Mvamba maarufu kama Spark, yeye amefariki dunia, na hii kwa mujibu wa jirani yake anayefahamika kwa jina la Oscar Mshana anayepatikana Chanika. Yeye ameelezea kuwa siku ya jana na Spark alikuwa yupo salama na aliaga kuwa anaenda kupumzika, lakini asubuhi ya leo watoto wake walienda kwake na kutoa taarifa kwa baba yao aamki, na majirani wakafanya jitihada za kumpeleka hospitali, na walipofika baada ya vipimo wakapewa taarifa kuwa amefariki. Hata dada wa kazi pia alithibitisha hilo, kwa maana ya alimtengea chakula jana usiku, alirudi kama saa 4 hivi, akala vizuri, akawa anatizama TV pale. Baada ya hapo akaenda kulala. Lakini sasa asubuhi katika kuandaa watoto pale, babu bwana ila shule hivi, kila akimshtua hivi aamke, mtu aamke. Kwa hiyo alipompeleka hospitali mambo yakaonekana kuwa ni walishachelewa, yani yeye ameshafariki dunia. Sasa huyu hapa ni jirani yake ambaye amezungumza kuhusiana na chanzo na yale yote ambayo yamepelekea kifo chake, kwa vile ambavyo yeye anaona anafahamu, lakini hii ni katika kile ambacho amekizungumza kwenye moja ya media ambayo amehojiwa asubuhi, kwa maana hii taarifa ilikuwa ni asubuhi. Kwa hiyo kwa kuwa zimeanza kusambaa, kwa hiyo haya ndiyo ambayo aliyozungumza. Huyu hapa anaitwa Oscar Mshana.
Chanika. Huyu bwana Spark sasa hivi ndugu yetu ni marehemu. Huyu bwana, huyu jirani yangu jana alikuwa yuko salama kabisa, kwa tunaongea naye hapo, lakini baada ya hapo aliingia zake ndani. Baada ya kuingia ndani, nadhani aenda kujipumzisha. Asubuhi ya leo mapema tumekuja kuamshwa na wanaye kwamba baba amelala kule, mbona haamki? Kwa hiyo majirani ndio tutoke kule kuangalia, tukamkuta kalala. Kwa hiyo tulichokifanya baada ya hapo, tukabidi tutafute usafiri tukampeleka hospitali ya Fukazi Hospital. Kwa hiyo tukafika pale, daktari akampima akasema huyu mtu tayari ameshapoteza, hatuko naye duniani. Kwa hiyo ikabidi tufanye utaratibu pale wa kuweza kumfikisha kutoka mochwari. Kwa hiyo kufikisha mochwari ndio hivyo yani. Ana mke na watoto, lakini mke wake haishi naye, alikuwa anaishi na watoto wawili wa kike pamoja na mfanyakazi wa ndani. Yaani kwa kweli ndugu zake kwa kweli hatuwajui. Kwa hiyo tukawa tupate msaada kupitia vyombo vya habari, labda mnaweza mkatangaza tangazia huko, ili tutaweza kupata ndugu zake kupata taarifa au marafiki zake wengine, hivyo wakatusaidia kwamba tunafanyaje. Sasa hatuelewi. Sasa ndio tunafanya utaratibu tuweza kufuatilia, kwa sababu ilikuwa ni ghafla, sasa tunajua ni mgonjwa tu. Kwa hiyo sasa tunafanya utaratibu kupitia serikali za mtaa ili kujua kupata maelekezo zaidi. Alikuwa ni mzima saa, yani mzima afya kabisa. Nadhani kuna sehemu alikuwa kufanya show, nadhani alirudi, nadhani siku tatu alitoka, nadhani arudi jana. Tulikuwa naye jana jioni mpaka saa 2. Ya, ni kweli nashukuru kwa kuuliza swali zuri. Yaani kwa kifupi, kwanza sisi maisha tushapeleka kule, tumepeleka nguvu kazi, nguvu kazi, nguvu kazi, nguvu kazi. Chanika huko. Kwa hivyo shida yetu ni kwamba ndugu zake wapate taarifa kwa wakati, ili tunafanyaje hili swala, kwa sababu hapa familia ndio wako wanaye tu, ndugu zake hatuwajui wako wapi, tunamwalaza gani, hivyo changamoto ndio hiyo yani. Kwa hiyo waje tu tunafanyaje. Mmoja na miaka kama sosei mitano, mwingine sosei kama 6 au 7 hivi.
Yes, hayo ndiyo ambayo yamejili huko Chanika, na ni taarifa ambayo kusema kweli imekuwa ni ya kuhuzunisha sana, kwa sababu Spark ni moja ya wasanii ambao walishafanya mengi mazuri kwenye karia yake. Utakumbuka aliwahi kushirikiana na Tundaman kwenye wimbo unaitwa Nipe Ripoti, ameshirikiana na Chidi Benz. So ameshirikiana na wasanii tofauti tofauti ambao na katika kushirikiana kwao nyimbo zake na ambazo ameimba yeye mwenyewe, ambazo ameshirikisha watu, ambazo ameshirikishwa, zimekuwa ni sehemu ya nyimbo ambazo zilipokelewa vizuri sana. Kwa hiyo tusubirie kuona familia itatangaza kwamba maziko yatafanyika wapi na vitu vingine kama hivyo, kulingana na taarifa ambazo zimenifikia kwa hivi sasa.